Very, very privileged kuweza kusimama mbele yenu. Ni mhubiri kutoka msituni kule kwenye milima, nakaa mahali hakuna lami, stima ndio naingia ingia juu. Kwa hivyo I'm very privileged. Mimi ni mhubiri ambayo ninahubiri injili ya zamani. Injili ambayo siku moja kama Bwana atakuja, atatupeleka nyumbani. Kwa hivyo kabla sijasema mawili matatu, nataka nishukuru ndugu wangu. Bwana alitukutanisha kwa sababu ya mazishi ya baba ya one of your staffs. Kweli ndugu alikuja, tukakutana, tukanena mbili na tatu, na kwa sababu hiyo nimefika hapa leo. Unaweza kufurahia? Mimi ni mtu wa maneno mengi. I can preach for 4 hours without bila kuchoka. Lakini kwa sababu tuko kwa kazi ya serikali nitakuwa umesema 15. 15 ni sawa. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Pia nina furaha ndugu ameongelea mambo ya Gen Z, na Gen Z wengi wako hapa. Najua Gen Z maana yake watu waliozaliwa hawakupigwa viboko. Pia wacha niwaambie, hawakukaa na mama, wengine hawakukaa na baba. Hiyo ndio mchanganyiko ya watu ambao tunao sasa. Niliona juzi kwenye mtandao msichana mdogo naambia askari uniue, uniue, uniue. Yaani mtoto na huyu askari nakuangalia hivi umri umeenda, pengine mtu wa mwaka 50 amebaki kidogo kwenda retire. Mtoto mdogo anafanya hivyo. Nikaangalia, Mungu akanipa ufahamu ambao nitashare na ninyi kidogo. Gen Z iko na sisi. Nafikiri mzee wangu huyu ndio sio Gen Z. Huyu alipata. Wewe ulichapwa kijana. Wewe ulichapwa. Tengeleza. Peleka pesa. Huyu alichapwa. Wengi hapa kina hawa. Hawa. Huyu hata mwanamke akimwongelesha anaangalia chini. Kwa hivyo nataka niseme hivi. Vile ndugu umesema ulitoa unabii. Hawa watu wako na sisi. Na ni sisi wenyewe ndio tumewaunda. Juzi nishangaa ndugu walitoka kwa mkutano, nilitamani sana wangesikia hiyo huduma. Lakini wakawa na mambo walikuwa wanaenda. Lakini iko kwa mtandao, nitawawekea, mtanitafuta kwa mtandao. Kwa hivyo nataka nisome andiko, niseme mawili, siku nyingine mkinitafutia muda ndugu yangu. Sijisifu, lakini sisi ni wahuduma na niko na wenzangu wengine. Kama mtatenga manafasi, tutakuja kuongelesha mambo ambayo pengine hujawahi kusikia katika dunia, lakini yako tu hapa. Kwa mfano, Biblia inasema mwanamke ataokolewa kwa uzazi, si ndio? Ikiwa atadumu katika imani. Mwanamke asipolea watoto, haijalishi unafanya kazi wapi, hakikisha watoto wako unawalea, unawashughulikia, unawapeleka kanisani, unawapa mikwaji. Mama halisi lazima abebe Biblia mtoto kwenye nini? Kabeti yake. Mtoto siku hizi anachukua kitu anatupa simu chini, mama anacheka tu. Huyo mtoto alipaswa achukue nini? Mkwaji na kufanyaje? Na kumweka. Hawa walipigwa. Wengi wenu hapa hamjaonja viboko. Na viboko iko kwenye neno la nani? Ati mtoto ili uondoe ujinga yake unatumia nini? Serikali imesema hakuna viboko. Sasa unapiga nduru nini? Mtoto hajawahi kupigwa. Hata wengi hapa hawajapiga watoto wao, ni kucheka tu na mtoto. Neno la Mungu nasema ili uondoe ujinga kwa mtoto ni ufanyaje? Umchape. Wamama wengi hawachapi watoto. Sasa ndio hizo, hii ndio hii. Hakuna vile tutafanya. Kwa sababu gani? Nataka nisome maandiko. It is the condition of the time. It is a prophecy that was prophesied ya kwamba itatokezea siku Bwana anakaribia kufanya nini?
Things, vitu vyote vitaharibika. Juzi jana nilikuwa na Jumamosi nilikuwa naambia hata sasa hivi unatamani kuwa rais ufanye nini? Rais iliisha wakati ya kina Moi. Sasa rais ni nini? Ukitaka urais enda Tanzania, enda Uganda. Hapa hakuna. Wewe ni picha tu, sanamu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. You know, let me say this. Democracy is a good idea. But a certain white man, a very good preacher said, but it cannot work. What has democracy done to us? Imetunyang'anya utamaduni yetu yote ya Waafrika. Tumebaki bure. Hawa Gen Z ni sisi wenyewe tunapanda. Wacha niwaambie kitu moja. Though it is painful, but if it is the word of God, it should not pain you. Ukienda kwa daktari kama ni mgonjwa, utamwambia mambo yako yote. Unajua sasa hivi kuuliza mtu mambo hawezi kusema. Lakini kwa daktari anasema kabisa, anaambia sema yote, atasema yote sababu anataka kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wana watoto, mtoto mmoja wa Nuhu alilaaniwa. Si mnajua? Kulikuwa na nini? Baba yake alikuwa amekunywa akalewa, si ndio? Sasa akawa amejiachilia. Mtoto mmoja akaona uji wa baba yake. Watoto wengine wakafahamu, wakachukua nguo wakarudi kinyume nyume kwa nani? Kwa baba yao na kumfanyaje? Biblia inasema huyu aliyecheka na kuona uchi wa baba yake hakupona. What is happening today? Let me say this because even if I come just once, it's okay. Na mtaka mjue ya kwamba hakuna siku nabii ya kweli alikubalika. Siku hizi wahubiri wengi ni wa uongo na wanadanganya nyinyi. Mradi wanataka nini? Pesa zenu. Mtu mzuri akuambie ukweli, hata kama itakuwa chungu, hiyo ukweli. Watoto wetu hawa mnasikia Gen Z. Kitu ya kwanza, serikali iliondoa viboko, waliondolea bunge, si ndio? Hata sasa hivi wakirudi bunge si wanaweza kurudisha viboko, lakini hawataki. Kwa hivyo hiyo ndio matu. Ya pili, wamama hawana nafasi tena na watoto yao. Biblia inasema mtoto akiwa mjinga ni upumbavu wa nani? Inasema baba kweli? Unajua kuna vitu Mungu alipanga. Kuna vitu Mungu alipanga, lakini sisi tunapangua. Mzungu ametuletea mambo mengi, hata na hii mwangaza hii. Hii mwangaza ni time hatuna. Hizi ni maendeleo ya mtu anaitwa Kaini. Yeye ndiye alileta, anajenga ghorofa na nyoroshe. Wacha turudi hapa. Sababu ya muda. Watoto wetu, ndugu yangu, watoto wetu wanaona uchi ya wazazi wao from morning to evening. Ndio naambia ni kama nyinyi jamii ya Wakristo. Wacha niwaambie, Yesu anakaribia kurudi. And Christianity also has a constitution, kama vile watu wa stima wana constitution. Si nyinyi mna katiba yenu yenye lazima mfuate. Kwa hivyo nawaambia, kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Muislamu, napenda Waislamu mimi, wanafuata katiba yao hata wakiwa Nairobi. They don't care about civilization. They follow their traditions. But the most awful one are the Christians. We have the same Bible, we have the same constitution. But why can't we be one? Why can't we talk the same? Shetani aliingia ndani na kuharibu kila kitu. Wacha nirudi hapa. Nuhu, kijana mmoja alilaaniwa kwa sababu aliona uchi wa nani? Siku hizi, wacha tuseme ukweli. Mimi ni mhubiri ya one term kama Ruto. Nikikuja hapa one term na nisirudi ni sawa. Lakini najua mtanipenda. Mimi hawa ndugu hawa niwache hawa. Bwana Yesu sio sawa. Siku hizi mnalia Gen Z. Watoto wetu wanaona uchi ya wazazi wao kila siku. Mtoto ya Nuhu aliona tu siku moja. Sisi kila siku. Mwanaume anaamka tu kwake asubuhi, watoto wako hapo, watoto yake hata wasichana.
Ndio hiyo kamejifungia nini? Towel tu. Chukua tumbo yote iko hivi. Nafikiri mtoto yako msichana atapona. Mtoto yako msichana atapona. Ukitoka kwa nyumba yako, wewe ni mzazi, wewe ni baba. Toka, jivalie vizuri. Hata kama ni saa ngapi, kwa sababu hao watoto wako ni wakwe wako. Hawapasi kuona mwili wako. Hivyo hivyo na mama kamejichapia leso. Una hiyo leso, si mnajua hiyo leso yenu? Funga tu hapo hivi. Mtoto kijana hapa hapa. Nakwambia dada, yeye ni mwanaume. Yeye ni mwanaume na ameumbwa kupeana mbegu. Yesu akasema mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanya nini? Wacha kulala naye, kumtamani tu. Wanaume ngapi wanatamani wanawake siku hizi? Hawasemi hao. Hawasemi, lakini unasikia na meza mate. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa nini wanatamani mwanamke? Si ni jinsi amevaa. That is why I say this humbly. That is why the Bible says in Timothy 2:8 there, 1 Timothy 2 something, women should adorn themselves. Wanawake lazima wavae mavazi ya kuficha nini? Hawa wanaume sio wazuri wa dada. Akikuona hivi anameza mate. Na kama ni mke ya mtu, kesho siku ya hukumu watasimama wanaume 500 nyuma yako, na ulikuwa mwaminifu kwa ndoa yako, lakini watasema kwa jinsi ulivyokuwa ndivyo tulifanyaje, tulikuzini na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. No, let me just give you history and I finish. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mtanipenda ama mtanichukia. Mtanipata kwa YouTube, mtasikiza mambo mengi. Nitawapa channel yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtoto wa Nuhu aliona uchi wa nani? Wa baba yake. Akalaaniwa. Leo hii nawaambia hawa watoto nyinyi mnalalamika. Hawa watoto mnalalamika. Wengi wao kila siku wanaona uchi wa nani? Mzazi wake. Na ni laana. Hapati mafunzo ya mama yake. Hajawahi kukaa na baba yake. Mtoto anaanza mwezi ngapi, mwaka ngapi, 6 ama 5, anaenda shule. Hii inaitwaje hii? Siku hizi. Huyu hakuenda, huyu walikuwa wanatupima mkono hivi. Kama haijafika kwa masikio hauendi shule. Ni kweli. Siku hizi mtoto mdogo hata hajakaa na mama yake, hajafundishwa chochote. Ndio hiyo kwa shule, ndio hiyo hivyo boarding, ndio hiyo university. Huyo mtoto si ndiye akikutana na wenzake, twende kwa barabara maandamano, si anaingia. Lakini kama mtoto aliyekuwa akichapwa kiboko anajua baba yake ni mkali, atakuja kuuliza kwanza mama. Sisi ndio tumepanda jambo hili. Na nataka niseme sio nyinyi, it is the condition of the time. When the world, wakati dunia itakuwa na karibia kukwisha, anasema kila kitu itafanyaje? Itaharibika. Hata ndoa sahi. Kwa vijana wetu ukimwambia kuoa anaweza kubali. Iko hata wengine hapa hawajaoa. Mimi nawaambia muoe. Anaogopa. Naogopa jukumu. Kwa nini? Hawajalelewa Kiafrika. Waafrika na Biblia hii wanaingiana sana. Mzungu ndiye alitoka mbali, amepotea. Msiongoje ati wakati mzungu ametoka Amerika analeta uinjilisti hapo, watu wanaenda kusanyana hapo. Ngojeni Chemasuet atakuja. Hii pastor ya Mlimani atawatosha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atawatosha tu. Sisi wa Afrika nao leo tumesoma Biblia, tumepokea Roho Mtakatifu, tutawaambia ukweli ya Biblia hii. Kwa hivyo kwa ufupi, kwa sababu ya muda, ninajua mkubwa utanitafutia siku nyingine. Ama siku hiyo ya mwezi hiyo ikipatikana, ninawaomba wakuje saa ngapi? Saa 1 kamili. Tukienda kukanyaga saa 2, hapa watu watakuwa wamepona. Hata wenye kansa, wenye nini watapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tu nisome maandiko. Nimewaonyesha tu, lakini mambo yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mmejua vile tunaunda Gen Z? Si mmejua? Watoto wengi wanazaliwa na single mothers. Mnisamee kwa kusema hivyo. Unajua wakati wetu tendo la kujuana kimwili ilikuwa naitwaje? Ilikuwa naitwaje mzee? Ilikuwa naitwa tendo la ndoa.
Siku hizi sio tendo la ndoa. Sisi tulijua hivyo katika miaka yetu. Me, I saw it. I'm now aging 60, ningekuwa niko nawacha kazi yenu. Tuliona ilikuwa inasemekana tendo la ndoa. Siku hizi sio la ndoa, ni ya kila mtu. Mnaiharibu heshima ya ndoa. Ilikuwa sisi unaenda delilia baba yako, baba, nataka msichana boma hii. Baba yako ndiye ataenda na wewe, ataenda na wewe kwenda kukuombea. Tena wanakuombea tu ndio upate. Leo hizi zimejaa university yako. Ziko tu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupata mwanamke wakati huo ilikuwa ni mgumu, ndugu yangu. Na hata leo acha niwaibie siri. Vijana, kupata mwanamke ni ngumu. Mwanamke mzuri kwa 1000 hata moja hawezi patikana. Maandiko inasema hivi. Kwa sababu mpaka uombe Mungu akupe mke. Wa vijana wengi, wanaume wengi wanakufa. Unasikia wanakufa kwa sababu hakuoa mke ambaye ni mke wake. Anakuwa na shida nyingi. Kwa sababu gani? Hakuomba. Aliona sura, aliona mavazi. Kuna siku hizi mavazi zimejaa. Ukiona tu hivyo unafikiri umepata mke, kumbe ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to tell you as I'm summarizing, all these causes sisi wenyewe tumeruhusu. Tulipotoa mama zetu kwa kulea watoto wetu, watoto wataharibika. Wadada, hata nyinyi mkiwa kazini hivi, make sure ya kwamba watoto wako wako katika mawazo yako. Maid hawezi kukuchungia watoto. Hawezi, dada yangu, acha nikwambie. Ajuaye uchungu wa mwana ni nani? Ni mzazi. Hakuna mtu atakuchungia, wachana na hiyo maneno. Na hakuna mtu atakuchungia mume wako. Nyinyi wenyewe mnafanya shida, mnampa mwanaume anakaa na maid. Hawa ni wanyama. Hawa. Mimi nawaita wapanda mbegu. Wewe unakaa hapo kwa sababu unafanya kwa ofisi, unampa huyo msichana, anamletea chakula kwa heshima hivi, atakunyang'anya asubuhi. Mtumikie mume wako hata kama uko mtumikie, umwache ameridhika. Mume ni Mungu wako kulingana na maandiko. Hata kama unafanya kazi kumuliko, ako chini, yeye Mungu amesema yeye ndio Mungu yako. I think that's the Bible. Because I don't just have time. Ukitii mume wako, hata watoto wako watapona. Kila saa unaambia baba yako atakuchapa, baba yako atakuchapa. Anazoea hiyo maneno. Lakini siku hizi wamama ni wakali. Mwanamume ndiye amekunjana hivi. Inaenda maboma nyingi. Mwanamume anakunjana. Haikukuwa hivyo. Mwanaume lazima afanyaje? Ulipewa ndevu ya nini? Hii ndevu unajua maana yake? Hii manyoya kwa kifua unajua maana yake? Hii ni ya kutetea mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tusiharibu kazi, wacha nisome maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha na tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru na kusema asanti. Imekuwa Baba kwa uwezo wako. Tazama, nilipotoka nyumbani kulikuwa na ugumu, pikipiki ikakataa kuwaka, lakini dakika ya mwisho Baba ulitushindia huyo shetani. Nimekuja kukutana na marafiki zangu. Baba, waponye hawa watoto kizazi hiki cha GNC ambayo Baba walilelewa bila, wengine walilelewa bila baba, wengine Baba hawajawahi kupigwa hata kiboko siku moja, wengine Baba wamekuwa katika ile hali hizo zote. Lakini Bwana, nimekuja kuwafahamisha neno lako ili wakirudia waweze hata kusaidia na watoto wao. Asanti Baba, ninapoenda kusoma neno lako utalibariki, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Kwa haraka wacha tusimame tusome neno. Just a respect as we Oh, thank you. Mkubwa sijapanga. Ilitakana nipange, lakini sasa nafanya ile naitwa TikTok mara moja kidogo kidogo, lakini maneno haya tunaelewa na tunaishi milimani. Maana vijana zamani hawakuishi mijini, walikuwa wanaishi wapi? Walikuwa wanakuja. Ukipata mhubiri wa vijijini utabarikiwa. Ukipata kanisa ile ya mabati, wacha hii makanisa imejengwa kubwa kubwa, enda kwa kanisa ya mabati utapata watu kama sisi. Lakini hizi anaangalia kikapu tu, mmeweka nini hapo?
Kwa sababu hako anajenga gorofa naye na anataka pesa ya kujenga nini? Lakini mimi sitaki kujenga gorofa. Mimi nataka nitibu watu wapone. Basi tutasoma katika Mathayo 24. Jamani, tuone what is happening. Mathayo 24 itakuwa somo letu. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini, na nini dalili za kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme ya nchi. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mungu alibariki neno lake. Tutaketi kwa dakika mbili. It is just because of time. You should create time, staff members of the electricity. Bwana Yesu asifiwe sana. You are not perfect without God. Juzi tumekuwa na staff zenu kule Mount Elgon. Tunashukuru walitengenezea stima, na wakati wako kabisa kwa jukwaa hivi stima ikakatika. Nikaambia ndio bwana, imewakatikia leo. Wakacheka. Nafikiri wale waliokuwa huko. Ikawakatikia wakiwa hapa. Alafu mimi pia nikiwa ninahubiri, mtasikia kwa hiyo kanda nitaweka leo mchana jioni utasikiza. Saa ile injili ilipamba moto. Unajua mnapiga injili kali. Ilipowaka hivi stima ikakatika. Nikaambia watu wameogopa. Shetani anaogopa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ufupi nataka niseme hivi kwa sababu mnaingia kwa kazi. Siku hizi ni siku za mwisho. Signs zote. Yesu amesema hapa watatokezea Wakristo wa uongo. Si mnaona makanisa yamejengwa mingi sana. Ingine imeandikwa full gospel. Yaani injili yote. Si ndio? Ukiingia ndani inakuwa munielewe vizuri. Ingine nimesema Church of the Living Christ. Ukiingia ndani ukifunga, kwa sababu hii ndio constitution ya power. Unaingia ukiangalia constitution, hata kama unajua kuunganisha waya stima, ndugu yangu, kama hujasomea, kama huna certificate ya power, wewe utatambulika. Unasikia ndugu zangu? So I just want to say this. We are living in the end time. That's why you are seeing this change. Msipige kelele, haitarudi nyuma. Msipige kelele kuhusu kifo. Tuko na changa pesa kwanza mimi. Mimi sivyo mfanyikazi. Lakini lazima nipate karibu 7,000 10,000 kila wiki. Kifo imezidi, haikukuwa hivyo wakati yetu ndugu yangu. Kifo imezidi. Mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamekataa nini? Neno la Mungu. Tunaleta mahospitali hii inaitwa nini? Inaitwaje hii ya juu? Referral. Hata ndugu yangu sikubali kwenda referral. Wewe utibiwe hapa Bungoma tu. Acha nikwambie. Ukipelekwa tu referral basi wewe umeenda. Wengi bora uifike huko, hakuna kurudi. Kwa sababu usipochanganya hiyo hospitali na Mungu, mwambie Mungu nisaidie. Wewe unaona referral. Saa hii wanazungumzia SHA, siko hivyo? Siko kinyume chake. Lakini siku utaitegemea utakuwa mgonjwa kila siku. Tegemea Mungu. Siku moja nilienda kwa hospitali. Mimi mambo ya SHA hapa, wanaitwa sio SHA. Wakaniambia uko na SHA? Nikasema sina. Akasema unajua ndugu yangu, kama huna hiyo utapata shida. Unajua inasaidia sana. Mimi nikaambia mimi naongoja shetani aje tukabiliane na akinishinda Si hata wenye wanashaa wanashindwanga, kwani wanafaulu wote? Mimi nimeshuhudia mtu ambaye ametapika damu, ametapika damu na dakika ya mwisho akapona bila dawa yote. Nimeshuhudia watu ambao wameombewa, ambao wana kansa, wana nini. Mkipata nafasi nitawaletea ndugu mmoja hajawahi kukanyaga shule, lakini ndugu Mungu alimbariki kwa maombezi na kila kitu, na Mungu ametetea huduma yake. Nitawaletea wakati mwingine. Kwa hivyo kwa kumalizia, wadada zangu, what is happening now, it has been prophesied. Imefanyaje? Imetolewa unabii. Ukiona watoto wanaharibika, ilikuwa imenenwa. Ukiona hawa wanawake wanakosa kutii waume zao, ilikuwa imenenwa. Ukiona hawa wanaume hawashughulikii wake zao. Mtu kama mimi siwezi kukula pesa ya mwanamke. Yeye akule yangu. Mimi nilipewa ndevu na kifua kubwa. Kumfanyaje? Yes. Pesa ya mwanamke ni kidogo sana, hata kama ni ngapi. Enda nunulia mandazi, nunua unga ngano ishe huko. Wewe nunua shamba. Pesa ya mwanamke sinunue shamba. Kwa sababu sasa unajua mwanamke lazima akutii. Hii ni mambo ya Ukristo sasa. Si mimi niko kwa section, siko kwa mambo ya power, niko kwa mambo ya Ukristo. Mwanamke Mkristo lazima aheshimu nani? Mume wake. Alafu wewe mwanamume Mkristo lazima upende nini? Bembeleze, tumletee mandazi. Mambo ya mwanamke ni kidogo ndugu yangu. Mletee tumwambie nakupenda. Hakuna mtu kama wewe. Biashara yake imeisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tukomboe hapo, Mungu awabariki.
Back to you, Bishop.